Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, naomba sasa niweze kumtambulisha rasmi mrembo aliyesimama hapa mbele yenu. Kwa majina wanamuita Queen Adamu Mshana, na sababu ya wazazi kumpatia jina hilo la Queen, binti huyu alipozaliwa tu alikuwa amebeba tumaini kubwa sana la wazazi. Ni binti ambaye alizaliwa na tabasamu la kutosha. Wazazi walipomtazama walimuona kama malkia, na ndiyo sababu wazazi wakampatia jina hilo na kumuita Queen. Naomba tumpigie makofi mengi tafadhali binti huyu. Lakini binti aliyesimama hapa ni binti msomi, hivyo unavyomwona na tabasamu lake hilo, ni binti ambaye ana bachelor degree katika mambo ya accounting, ni mhasibu mzuri sana. Naomba tumpigie makofi mengi. Isitoshe, sio tu mhasibu, ni certified public accountant. Yani hapo alipo na uzuri wake na tabasamu unaloliona ni CPAT. Naomba nisikie makofi mengine kwa ajili ya binti huyo. Oh yeah. Lakini isitoshe ni binti ambaye ana uzoefu katika mambo ya bima, nyanja na sekta nzima ya bima. Binti huyu ameikamata vizuri na anaielewa vyema. Tumshangilie kwa makofi tafadhali. Uzuri wake ambao unauona, rangi yake, urefu na muonekano wake umechangiwa na yeye kuwa chotara. Ni chotara wa makabila mawili, ndani yake kuna Wapare, Wapare hoye! Lakini urefu unauona ameutoa kwa Wasukuma, Wasukuma hoye! Tumpigie binti huyu makofi mengine mengi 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 mengi. Ni binti anayependa watu, na ndiyo maana hata hapa amefanikiwa kujaza mamia ya watu ndani ya ukumbi. Anastahili pongezi nyingi. Queen, tupungie mkono namna hii, makofi mengine mengi kwa ajili yake. Huyo kwa uchache ndiye Queen, malkia wetu wa usiku wa leo.